Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
We, nimesikia kiu bwana. Hiyo barabara imekuwa dev man. Mister.
Yeah, man.
Alafu joto.
Na mkubwa, nimesikia umesema tuende area, ilikuwa area 3 ama area 4 ama area 2? Ilikuwa area 2.
Oh.
Hiyo yenye walikuwa wanaita sijui area what.
Ni area 2.
Sawa, shika hii bike hapo.
I think ni area 2.
Juu by the way nimeona hapo hata mmemeka kitu ya maana sana kwa sababu kuna maneno nimeona. Maybe hata inaweza kuwa huko do wako wanatudanganya tuende Namanga na kumbe wanataka tuende Namanga warudi area 2. Ulisema they should not know our moves and we should always applaud when we accomplish the mission.
Yeah. Yes.
Si ndio?
Vile inafaa.
No.
Thank you.
Keep it private.
Laini ya Airtel ni bure. Kwa nini ni bure?
Utalipia bidhaa kuona ni bure, lakini ukiona nao ndio pesa. Ukulipwa utalipia.
Utaambiwa uweke credit. Weka ya chwani. Sasa unashindwa na uliambiwa ni bure. Ai. Anyway, lakini unaambiwa credit ni yako. Let me trust that man.
So, Mr. Ibrahim.
Yes sir.
Hizi ndio maeneo zenye tutafanya kazi.
Wanarusha macho vizuri, usipitwe na chochote.
Oh.
Huku nakaa tu washukiwa. Huku kunakaa washukiwa.
Hatujafika kwenye wanajificha.
Unajua hii mtaa ina grow, vichaka zinakuwa karibu. Kwa hivyo mtu analipua akirudi mafichoni.
Ni kweli.
Ndio hiyo.
So it's good to have the lay of the land.
Yeah. So umekuwa na Mr. Njagi for how long?
It's been a journey. Toka military officers mpaka kwenye tumefika. Nilikuwa nimeambia Dave hapa, ile siku nataka jokes juu is more than a colleague. If your brother has your back for more than 10 years, hiyo sio mchezo wa kuchezewa bana.
Right.
Now is my time to have his back.
Yeah.
Yeah, so maana niko huku peke yangu ndio naenda nikatafuta maneno vile nitakuja na backup mzuri.
Tusaidiane. Tukipata backup hii mission itakuwa rahisi.
Hapa hatutaki room of error.
Yeah.
Margin error inafaa kuwa kitu kama 0.001 kama ile ya Dettol.
So umesikia magaidi wameanza. Najua wanajuanga hii gari.
Unasema oza ni nini? Nasikia ukipiga piga ni nini huko?
Hiyo sasa si unaona venye amefanya. Unajua amefanya hivi.
Haya.
Amefanya hivi na akaingia hivyo. Si unawaona huku wameanzia yo.
Na na nduthi.
Wanaendanga na hizo duthi. Hazinanga namba. Mkubwa.
Naona.
Ambia ofisa bwana.
Naona hii maneno.
Umejionea?
Naona hii maneno.
Kuna kwambia ni kubaya huku.
Namwambia mwenyewe ajiangalilie aone.
Utaitango area 4, area 2.
Hapa tumeshikashika kadhaa sana.
Ingine shida kama wanaponyoka vidole.
Unajua sasa kama unaambia mtu hana evidence ya kutosha, utafanya nini?
Nimekwambia hii nyoka before tuipige kichwa, tuipiga mgongo, Jana nilisikia umesema nikaa kuna watu wa icon sijui senior OCS, OCPD sijui non politicians. Napiga hii kitu kwanza mgongo. Shindwa kutembea sasa ndio kate kichwa vizuri sasa.
Hizi barabara za huku ni mbovu.
Huku unaona huku kuna matajiri huku ama vijana wasumbui hawa wanasumbua watu wenye wanasaidia jamii.
Huku hata huku unajua hata nilisikia, si unaona nyumba kama zile watu walihama.
Aliam, hii maneno ya vijana.
Eh, walihama. Vile vijana si unaona pale? Unaona pale?
Ah.
Ile ndio point moja yao.
Unaona hapo pa dereva ametulia hapo anapiga simu vizuri.
Eh, anakuanga hapo sasa. Mchana ni watu wazuri sana. Ofisa, si unaona vijana wako pale?
Yeah.
Si unaona hata tabia hawana, wanashikashika matiti hapa. Usimulike direct, unamulika nini? Ameachilia juu ameona gari. Hivyo ndo wanakuanga. Sasa hii nyumba watu walihama hii juu ya ukora.
Huwezi chelewa.
Au kuwezi.
Huwezi ni. Ukichelewa kidogo hivi.
Kwa chakula.
Ukichelewa kidogo hivi unakuwa chakula. Sasa mkubwa, hii gari haiwezi pita hapa. Kupita hapa ni kuharibu.
Si tu wewe hapa iko sawa, tuingie. Si hatukai, si unachukua tu nini? Sijakuja mission, so sioni kama tutakaa.
Basi tunaweza enda tupate magaidi huku.
Hatua tukipata tuwezi waacha.
Chunga chunga hiyo. Si tukuwaluzie gari bwana. Hapo utachunga ukitoka.
Lock gari, lock gari.
Si unaona wameingizwa sasa. Unaweza pata sasa hao ni watu wamewekwa hapo sasa. Hivyo ndo wanafanya.
Maneno
Acha nivute.
Kweli hawezi kosa kuja kujificha huku.
Umeona?
Ni watu huku kukuja.
Sasa hivyo ndo wanafanyanga sasa.
Huku. Mama.
Sasa huku ndio inakuanga area tu.
Mashimo tu kila mahali.
Gari hapo iko safe mkubwa. Na wanaijua namba.
Sawa, iko sawa.
Si unawaona huko sasa.
Leo hata hapo ni kama mwisho wa barabara kweli. Kwa tunataka tukuje na equipments. Vizuri. Huku umesema kunaitwa aje?
Hiyo naitanga area 2.
Area 2.
Ina jina officially?
So we know that hiyo ndio jina wametumia au magaidi area.
Hii ndio area wanatumianga hii.
Ah.
Haina yani
Je, ungekuwa na jina? Sijui kama jina, sijui kama gani ingekuwa mzuri. Pata unajua ofisa maneno atatuonyesha.
Sijui kama tunaweza kama huko.
Kweli hapa kuna mahali pazuri.
Unaweza pita sijui kama kwenda hivi.
Hapa tu inakaa hatari tu kwa salama kila mahali. Hey, hey. Wah. Maneno hii, maneno hii. We.
Lakini sinaweza enda hivi. Angalia angalia one. Ya. Kwanza
Huku we need gumboots. We need many things.
Watu amekuja amevalia military huku.
Huku unakuja full combat. Unaona venye huku tumeshikashika kadhaa.
Kweli kweli hii kazi sio rahisi.
Huku mpaka huku tumelala siku ngapi? Huku tulilala siku 5. Siku 5 huku.
Na ile ng'ambo ingine pia.
Na ile ng'ambo ingine.
Yaani unataka kuniambia hii kichaka hapo penye inaanza ni kama ndio naona ati ndio mwanzo.
Ndio tumeivuruga usiku na mchana siku 5.
It looks very dangerous. Tabani kaa tunahitaji more manpower. Service za Charles. Unaona hatuko wengi. Chunga tusikue chakula. Najua huwezi enda kuchokoza hii kitu kwa penye inalala. Si ni ukweli? Unajua ulikuwa umeniambia mimi wewe ni kichako umezoea mimi ni mtu ofisi bwana. Hata mtu simama hapo. Wewe simama hapo bwana. Hii I think hiyo hapa.
Sawa, wewe chukua nini? Nakuletea.
Huku
Nakuletea kamba.
huku huku hapa.
Umeogopa?
Huku huku ni noma.
Sema ni take.
Hii.
Huku huwezi kuja usimame mahali pamoja hivyo.
Umeogopa? Huku vijana ni wengi bwana, wale walikataa masomo.
Kitu naona hapa, yani naona buildings, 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 buildings.
Hao watu walihama wote.
Waliama wote.
Alihama. Tulikuwa tunachukua, unajua nikikuja huku mimi lazima nikuwe na mehemehe mingi.
Oh. Ah.
Yes.
Naona hapa katikati ndio eh?
Tuingie na hapo uone mpaka masimu yao. Sasa huku hata unaweza pata diko jake yako sasa huku. Kuko sawa mkubwa? Ofisa unaogopa na mimi siogopagi.
Sasa unajua wewe, unajua hata nasikia aibu sana wakati nilikuja mara ya kwanza huku nakuwa mkali kwako bwana. Na kwani ofisa amepitia wapi? Amepitia juu.
Ni kama hey.
Nasema hivyo, hivyo. Juu.
Huku mtu ataenda na maji bwana. Huku unaweza sink.
Enyewe ukisema umezoea kichaka ni huku.
Kuna siku ofisa amekuwa Ramu kwa msitu. Kujazoea place kama hii.
Unajua mimi nilikuwa tumezoea kuzoea na hizi gari za jeshi unaenda nazo zinapita hata sijui kwa matope, hata isikii chochote. Sasa hapa sio rahisi vile ilikuwa nadhani. Kweli maneno mnapitia.
Huku ni nduthi zinaingianga huku.
Ningejua hata ningechukua gumboot bwana. Hizo vioo tumefunga zote.
Hii acha mimi nikimaliza hii mishoni, vijana sitaki nirudi tena. Nafaa kuwa one time.
Si unawaona huku? Unaona sasa kama huyo ameingia sasa. Kuna gaidi iko hapa. Sasa huku ndio inakuanga mashimo yao ya kulala huku siku.
Wa. Wa. Kweli ni noma. Afande. Hey, ndio mavalia ngabuti bwana. Si mavalia software. Hey. Kweli hapa. Pani noma.
Yes. Enda wapi? Enda wapi?
Umejionea?
Nimejionea maneno. Nafaa niende nijipange vizuri.
Director, nichukulie thumbnail bwana. Wanaletwa na tractor nowadays. Yeah?
Unaona gari haiwezi ingia huku ni tractor.
Hey, finally soft land. Finally.
So hii ndio area. Unaona vizuri?
Wa.
Hiyo msitu imeenda mpaka ile ng'ambo ingine. Imeenda mpaka. So unaweza dhania wako hii area upate wako.
Sasa nataka infantry.
The other side. Na sasa ujue imeenda imeshikana na ile msitu.
Imeenda imeshikana huko.
Inaendanga hivyo sasa.
Nataka infantry mzima.
The more you penetrate, the more unawapata wengi.
Nataka infantry mzima huku bana.
Hata tungeenda pale uone pale wakifanya kazi pale wanajifanya wanafanya kazi kumbe ni magaidi. Twende tumuonyeshe. Mkubwa, huku si kuzuri. We need a huge government equipment and support.
Support. Huku sio mchezo.
Yo, huku kuna kuwaga pia na stingo za kuenda huko. Si unaona huko sasa?
Ndiye ameniambia amekuwa kwa hii kichaka.
The more you go, the more unawapata.
Wow. Mimi tutafika hapo, tusipite hapo. Leo ofisa, unajua umezoea kichaka. Hamtaki ripoti ikirudi nyumbani.
Unaona sasa?
Eh? Hamtaki ripoti ikirudi nyumbani.
So hizi ndio mashine zao. Huku tumetoa wengi sana.
Si unaona? Wameanza kujitokeza kuangalia rada. Mulika, mulika, mulika uone. Wameanza. Si unaona? Sasa wanafanyanga hivyo. Si unaona huyu sasa amekuja kuuliza shida ni nani? Si wako hivyo.
Unajua tulikuwa tumeacha gari pale. Eh. Ofisa Charles. Ah, hebu turudi hivyo.
Mkubwa, acha kuogopa bwana.
Eh, unajua mwaka ndio rudi kwa akiwa mzima. Acha nene nikuja na wenzangu bana.
Umezoea karamu.
Eh, umezoea kalamu.
Siogope sana.
Habari yako? Unaenda wapi? Ha? Kuja hapa.
Kama huyu ndiye baba chorea.
Mzee, uko na watoto?
Kuja hapa. Nenda wapi? Umetoka wapi?
Kwangu ni hapa.
Nini unafanya huko?
Kusomea watoto wangu. Watafutia chakula ya nguruwe.
Wewe ni mkulima?
Wa nguruwe.
Oh, hiyo ni mzuri sana mzee.
Yes.
Nataka watu kama wanasaidia kujenga jamii.
Sasa kwangu ni kuonyesha nguruwe.
Oh.
Kuna nguruwe?
Yes, kwangu.
Unauza nguruwe?
Siuzi lakini bado zijaanza kuzaana.
Kuna nguruwe kanga?
Bado chache. Zijaanza kuzaana. Zijaanza kuzaana.
Nini umebeba?
Nini?
Kuna nini?
Sina. Nikifungulia nini?
Wapi ID?
Ah, ndio siko kwa nyumba. Twende nikupatie. Ndio kwa nyumba.
Nyumba ni wapi?
Hapa, tuende hapa karibu.
Mbona unanuka pombe?
Haya hapana, hivi pombe.
Umetoka nani amekuzia pombe? Unataka kukunywa?
Hapana.
Unywangi pombe mzee? Kwa nini unanidanganya?
Haya hapana.
Hmm?
Sio danganya. Ni kulingana vile nimekaa kwa hii maisha.
Maisha hajakuwa mzuri.
Yaani
Umekaaje kwa hii maisha? Umekaaje kwa hii maisha?
Unajua mimi wewe nikwambie vizuri. Hii nimekaa hapa hii the fourth year. Ndio nikuja hapa. Kutoka Githurai. Lakini nataka kuhama.
Kwa nini mzee?
Uenda wapi?
Ngoja mzee, kwa nini unataka kuhama? Kwa nini unataka kuhama?
Hai maisha nipeleke poa.
Yaani ujambazi imekuwa wingi ama?
Juu hata vile nimekuja hapa kwangu nikajenga sijaipata rent.
Jambazi imekuwa mingi.
Sio jambazi.
Ah.
Yaani jenga, yaani watoto wangu kanivamia.
Watoto wako wakakuvamia aje?
Yes.
Watoto wako wakakuvamia aje?
Yaani waone.
Wamekuwa majambazi?
Yes.
Wanakuibia.
Majenzi. Wao ndio wanalipa nyumba. Unaweza imagine wewe uko na nyumba, sasa nunua nyumba wewe, a plot. Ushakuwa na plot somewhere. Ushakuwa na plot pahali.
Tuko katika hiyo harakati mzee ya kujikimu kujitengeneza. Acha tuongee yako saa hii.
Yes. Uko na plot pahali.
Ah.
Uko na pesa ya kununua?
Eh?
Nataka kununua plot.
Mzee amenunua plot already.
Uko nayo already.
Watoto wamemvamia,
Twende. Yes.
Uko na title?
wamemnyang'anya.
Sasa watoto wamekuvamia.
Yes. Hapa hakuna title, hapa certificate.
Ndio nakuuliza watoto wamekuvamia alafu
Yes. Wakoko.
Ulinunua na certificate.
Yes.
hakuna title.
Hapa kuna title.
Ndio nakuuliza watoto wanakuvamia kiaje?
Ile jibiwe. Yaani wao wakaa hapa wao ndio wanalipwa. Hizi zilipangwi.
Oh, plot ni yako.
Yes.
Lakini watoto ndio wanachukua rent.
Yeah.
Sasa watoto ni wale wako ama watoto ni
Sijui pengine tu ya DNA. Live. Sijui picha.
Da bibi yako wako.
Ako. Kwa ni siri.
Da hasemi kitu.
Hai, twende. Kwa ni siri.
Ofisa anakwambiaga watu wako na shida.
Yes. Watu wako na shida kila.
So wewe mzee ulijenga plot lakini watoto ndio wanakula pesa.
Siko hapa. Yes. Yeye anakula rent. Yeye
Audio
Wamekuwa magaidi.
anakula picha. Yes, amekuwa magaidi.
au wanaibiaga watu huko.
Yaani
Hawa watoto.
Mpaka wanakuibia mpaka wewe mzee, wewe mpaka baba yao.
si hivyo, ngoja ngoja tuliza boli. Nikuelezee. Okay, umeuliza aje?
watoto hao wako ni wamoja wenye wanasumbua watu huku mtaa ama wanakuhangaisha wewe mwenyewe?
Yaani wangu wamesoma, ngoja. Ngoja sio picha.
Kuna picha unachukuliwa.
Achukui.
Kura. Yaani wote umewasomesha wote. Ushaisoma wewe?
Kitabu.
Hmm?
Soma kitabu.
Vitabu.
Kitabu nimesoma.
Mimi nimesoma Caucasian Shock.
Eh?
Nimesoma vitabu mingi sana.
Kiaje? Eh.
Hata damu nyeusi nimesoma.
Mhm.
Nimepitia katika hiyo system ya nini? Nimepitia system.
Ya nini?
Nimepitia system.
Ya gani?
Siwezi kuwa nimefika nimevalia hivi alafu sijapitia system nikafika penye wanasema.
Umesema kusoma nini?
Kama yaani kusoma.
Soma vitabu si tumesoma.
Yes.
Hata gazeti tunasomanga.
Kigazeti. Na headquarter ya Ya gazeti iko wapi? Gazeti ya
Mzee tu yuko hapo tuulize maswali.
yes.
Mzee, unataka hao vijana washikwe.
Twende.
Waachane na mali yako.
Yaani nataka nikufe niage niwaachie. In short.
Sasa umechukua hatua gani?
Nataka kuchukua sasa.
Nipe namba ya simu.
Aiko ai twende kwangu. Twende.
Kwa tunaenda kufanya nini mzee?
Mzee anataka usaidizi. Sasa hiyo ofisa ndio nakulianga mimi sasa.
Wewe huyu namba tutakuja.
Tutakuja huko.
Twende kwangu.
Chukua namba.
Sasa hiyo
Wewe huyu namba ya simu.
Ai ya simu.
haunanga simu?
Ya simu kwa nini?
Kwani pesa uliiba mtu ama ni nini?
Sikuiba.
Ulinunua shamba na uwezi nunua simu hata kabambe.
Moja.
Pesa ulitoa wapi ya kununua shamba?
Mimi ni KTDA.
Oh, ni mzee wa majani.
Majani chai. Mimi KTDA.
Ukauza shamba Gishagi ukakuja huku.
Hapana, convert.
Uliconvert shamba. Ukanunua huku.
Ukanunulia vijana shamba yako. Unatafuta na nguruwe wanauzanga?
Hata waulize. Wewe sasa.
Ama ndiye huyu mmoja. Sasa unajionea?
Jionea maneno huku kweli.
Si unaona sasa kijana na hepa hepa sasa. Alikuwa ametumwa kuspy. Eh? Sasikia mzee anasema vijana wake wamekuwa magaidi.
Mzee, hadi vijana unajenga plot.
Wameuza.
Ndiye.
Anataka ukufe sasa ndio wabaki na mali yako sasa.
Chukua rent.
Si waambiwa kuwekea sumu mzee.
Ndio, hali umeliweka sumu.
Ushaiwekewa? Wamekuwekea sumu?
Moja.
Siku hizi ofisa kumeharibika sana.
Nani?
Bana, nimeona hii mtaa. Na tukuje tukiwa armed and well prepared.
Ah, it need that. Because you know, sasa huyu ni spy sasa huyu. Huyu ni spy.
Wewe kijana. Wewe nini huku? Ha?
Ah.
Ati?
Nilikuwa
Squad. Ya nini? Ha?
Last
Tunasema alikuwa nini?
Ati kwa squad ya nini? Plasto ni nini?
Kusema plastic ama.
Oh.
Oh,
Oh, plastic.
Eh.
watu wanadanganya wanafanya hiyo kazi na ni uongo.
Uko sure? Ha? Si bangi unauza?
Director ofisa hiyo bana, utatuchafua.
So this is the area.
Nimeona.
Yeah. We had been working here for last 2 months, 1 month.
1 month, 1.5.
Yeah, 1 month, 1.5 month.
Uko sawa?
Tuweza mzee, kwa heri jema.
Mzee sawa. Tauja kuchukua nguruwe huko.
Kwa heri jema mzee.
Eh? Hakuna. Ndio.
Kwa heri jema.
Vijana wazidi kukula rent.
Na wewe?
Yeah. So I think may analyze.
I have a total clips of the lay of the land and about operational strategization. Eh? Need something serious here. Not a joke. Ni maneno hapa vile naona. Kao ni mzee tu na watoto amechukua land ikuwa yao, amechukua rent. It seems we need an intervention of person like you. Someone who is creating public awareness about what's going on, kusaidia hao jamii juu as I told you earlier, the moment hizo video zako nilikwambia nimeona zime create public awareness. Kama Kirauni tutajaribu tufanye jambo, hata kama utafanya public sensitization, hadi hapo watu wakuwa concerned, wameshughulikiwa, kitu ifikia watu and continue spreading that word. Tele hivyo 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 tu, continue.
Hivyo hivyo tu. People deserve peace. Labda anafaa kuishi na uoga. And once again, thank you, sir.
Thank you very much.
It's a good work that you are doing.
Okay.
Honestly.
I appreciate.
Touching souls of people.